Mimi siku moja nimeota ndoto nikiwa Pemba, sihitaji mpaka nitakufa. Nilomtajia tu ndo nilishamtajia, lakini kwa sababu yale nilivyomtajia alitoa bishara nzuri kweli kweli, na alhamdulillah ilithibiti. Na nilimkuta kwenye media bwana, lakini ile imani yangu ikanipa huyu anaweza kunisaidia maarifa jambo hili. Hiyo nitakufa simwambii mtu zaidi ya yule nilomwambia mwanzo. Na niliona faida yake. Baada ya kunitolea bishara niliona faida yake. Ukiona dhalika alkitabu la raiba fihi, ifuatilie inasemaje. Siku moja nimeona kitu kwenye Qur'ani, aya ya Mwenyezi Mungu inasema ulaika alladhina ishtarau dhalalata bilhuda fama rabihat tijaratuhum wa ma kanu muhtadin. Ikanishughulisha aya hii. Mbona aya hii inanipeleka kubaya? Mmekula hasara, naambiwa mmekula hasara. Ulaika alladhina ishtarau dhalalata bilhuda fama rabihat tijaratuhum wa ma kanu muhtadin. Hii aya ikanishughulisha sana, mchana nzima inanishughulisha. Kasema hapana, Mtume sallam ametuelekeza, tumeelekezwa tuwatafute wenye kujua kama si hatujui. Allah kaelekeza tuwatafute wenye kujua kama si hatujui. Naenda kutafuta maana ya ndoto hii, kuna nini ndani yake? Bwana, nilipokwenda akanambia, mwalimu wangu, wewe unafanya kazi kwenye taasisi ambayo inahudumia jamii na kuna ubadhirifu umetokea ndani ya taasisi yako, iwe wajua iwe hujui, lakini wapewa onyo, usimamie pasitokezee ubadhirifu uliotokezea. Nikafuatilia, nikajiuliza, nikauliza na wenzangu, kuna jambo gani kwenye harakati yetu hii? Nikaibuka kuna wizi umefanyika Mtoni. Tumempa mtu shilingi 580,000. Kuna mayatima pale Mtoni kwenye msikiti mmoja una mayatima 58. Kila yatima tulikuwa na uwezo wa kumpa sadaka shilingi 10,000. Yeye akaenda akatoa kila yatima sadaka 4,000 na 5,000. Zabakia akabeba yeye. Maendeleo mwalimu? Zabakia kabeba yeye. Siutaji msikiti gani, lakini nilitokezea Mtoni. Tulipolifuatilia lile jambo tukaligundua kweli kumetokezea ubadhirifu kweli kwa mwenzetu. Ameramba pesa za mayatima. Akanambia, ndoto yako shehe wangu ni hii. Hii ndio ndoto yako. Na kweli tukabaini ubadhirifu umepatikana, nikawa nimepata unafuu wa nafsi, utulivu wa nafsi.